Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo la maana kwenye maisha yako. Leo nataka utengeneze nidhamu binafsi. Jenga nidhamu binafsi. Maisha ya hapa duniani, matokeo ya mafanikio yako yanategemea na nidhamu unayoiweka kwenye kitu unachokifanya, jambo unalolihitaji kwenye maisha. Watu wengi kwa sababu ya kukosa nidhamu hizi mbili, mpaka leo wamekosa kuwa matajiri wakubwa. Nidhamu ya kwanza ambayo lazima uiweke ni nidhamu ya muda wako. Muda wako unautumia kwenye mambo gani? Unautumia kufanyia nini? Na unatumika kuzalisha kitu gani? Lazima uangalie kwamba je, unapanga siku yako vipi na unatoa vipaumbele gani kwenye siku yako? Ni kitu gani unakipa kipaumbele na kipi haukipi kipaumbele? Watu wanaofanikiwa wanatoa vipaumbele vya muda wao kwenye vitu vya msingi, na vitu ambavyo si vya msingi hawavipi muda, au hata wakivipa muda ni kidogo tu. Lakini pia angalia, je, kwa nini unapoteza muda wako kwa kufanya vitu visivyo na maana? Lazima afikie hatua kwenye maisha ujue kwamba matokeo ya utajiri ni namna wewe unavyopangilia muda wako, kwamba kila dakika inayoenda kwenye maisha yako umefanya kitu cha maana ambacho kinaelekea kwenye hatima ya maisha yako. Lakini nidhamu ya pili ambayo lazima uwe makini nayo ni nidhamu ya pesa. Pesa yako ndo utajiri wako. Usipoweza kuzingatia pesa unayoipata kila wakati, pesa haitotosha kwenye maisha yako na utazidi kupoteza kila kitu, na mwisho wa mwisho utaanza kuwa maskini au utakuwa ombaomba hapa duniani. Sasa kwenye nidhamu ya pesa zingatia vitu gani? Kwanza, zingatia kuweka bajeti yako mwenyewe. Watu wengi wanataka wafanikiwe lakini hawajui mapato na matumizi. Kumbuka, hauwezi ukajua unaingiza shilingi ngapi na unatumia kiasi gani kama hauendi na mahesabu. Manunuzi utayajuaje? Matumizi utayajuaje? Vitu gani ulivyouza au kazi yako inakuingiziaje? Unatumiaje? Utajuaje na utakuaje na utawekaje bajeti kama haujajua kwamba matumizi ya pesa yako na bajeti yako inahitaji kupewa kipaumbele? Lakini kitu cha pili cha kuzingatia pale, lazima uangalie akiba yako. Je, unajiwekea akiba kiasi gani? Ndio maana nakuwa nakushauri weka akiba kwa kuzingatia utaratibu huu. Weka 10% au weka 10% fungu la 10. Weka 20% kuweka akiba yako. Weka 50% kwa ajili ya kununua vitu vya msingi, labda ni nyumba, kujenga nyumba, kujenga vitu vya maana. Lakini weka 20% kwenye vitu ambavyo havikuingizii faida, japo ni vya muhimu pia kwenye maisha yako. Watu wengi kwenye maisha wamejikuta wao kuweka akiba ni ngumu. Kumbuka, huwezi ukapata hela ya mradi wakuja kufanya biashara kubwa, wakuja kupata kitu, labda umepata nyumba ya bei rahisi au umepata biashara ya bei rahisi au umepata kitu ambacho kingeweza kununuliwa bei kubwa, lakini umekipata kwa bei ya chini. Kama hauna akiba, hicho kitu kitakuacha. Watu wengine watanunua, alafu wewe baadaye utaishi kwa majuto na majonzi. Kwa leo anza kutenga 20% ya kila kipato chako kuweka kama akiba. Unapoweka akiba leo, inawezekana unadharau kwamba ni ndogo, ni kahela kadogo, lakini kana mchango mkubwa sana wa kuja kubadilisha historia ya maisha yako. Leo nataka anza kufanya kitu hichi. Usiache kuweka akiba, hata kama kwa kwanza na 500, hata kwa kwanza na shilingi 100, hata kwa kwanza na shilingi 1000, hata kwa kwanza na shilingi 10,000 au 100,000. Unapoweka akiba ndogo ndogo, baada ya muda utapata pesa nyingi. Hicho kitu nakiitwa ni compound effect. Lakini kitu kingine cha tatu pale kwenye nidhamu ya fedha, acha manunuzi yasiyo na mpangilio.
Kumbuka, manunuzi yoyote lazima upangilie, nanunua kitu fulani kwa sababu gani na kina umuhimu gani. Kuna vitu kwenye maisha kila wakati ukiwa unavinunua, sio kusema unatengeneza pesa, unakuja kuharibu pesa. Kuna watu wanawekeza sana kwenye kununua vitu ambavyo ni liabilities, wanaacha assets. Wananunua vitu ambavyo haviingizi pesa, wanaacha vitu vinavyoingiza pesa. Let's say unanunua TV. TV inaongeza pesa kiasi gani? Na TV unaoenda kununua ni inchi 65. Lakini unaacha kununua asset, labda ni nyumba, unaacha kununua asset hata kuanzisha biashara fulani, unaacha kununua asset hata kiwanja, unaenda kununua vitu visivyofaa. Maisha yako usipobezi kwenye kununua vitu vya maana na ambavyo vitakuzalishia pesa kila wakati, pesa yako itakuwa inapotea. Lakini pale pale, kitu cha nne kwenye nidhamu ya pesa, epuka mikopo isiyojenga. Watu wengi kwenye maisha wamejikuta wao ni wahanga wakubwa wa kuchukua mikopo ya vitu visivyo na maana. Let's say kuna mtu anapita anakopesha majagi, anakopesha vitanda, anakopesha magodoro, anakopesha TV, anakopesha. Sasa vile vitu unavyokopa ina maana vinaenda kuongeza thamani au kupoteza thamani. Kumbuka, kile kitu unachokikopa hakikisha kinaenda kuzalisha pesa, sio unachukua kitu ambacho kinaenda kuwa ni mzigo ambacho hakizalishi pesa. Ukiweza kuzingatia hiyo ya kukopa kwa mkakati bila kukopa kwa vitu ambavyo si vya maana ambavyo havijengi, utazidi kutumia mkopo wako kuboresha maisha yako, ila sio kukufilisi na kuja kuuziwa vitu vyako. Lakini kitu cha tano hapo hapo kwenye nidhamu ya pesa, hakikisha unawekeza, unafanya uwekezaji wa muda mrefu. Watu wengi hapa duniani uwekezaji wamesahau kabisa. Kumbuka, baada ya miaka kadhaa utachoka, utakuwa mzee, utashindwa kufanya kazi, utakuwa hauwezi kabisa. Nataka nikuulize, je, ukishakuwa mzee utajifanyia nini? Au lese hauwekezi, ina maana ukishachoka haufanyi kazi tena, itakuwaje? Kuna watu kwenye maisha leo hawaweki akiba, lakini pia hawawekezi. Kumbuka, unapowekeza kwenye nyumba, hata siku ukistaafu, hata siku ukishindwa kufanya kazi, ukachoka, ukapata matatizo, ina maana ile nyumba itakuwa inakusaidia kuingiza kodi ya kila siku, itaweza kukusaidia usife maskini. Lakini kama haujawekeza uwekezaji wa muda mrefu ambao utatengeneza fedha, au ni biashara ya muda mrefu ambayo itakuwa inazalisha pesa kila siku, ina maana matokeo ya maisha yako baada ya muda itakuwa ni hatari. Ndio maana wekeza kwenye biashara, wekeza kwenye assets, labda viwanja, majumba, lakini pia wekeza kwenye hisa mbalimbali, hatifungani za serikali, hisa za kwenye viwanda fulani, kwenye makampuni fulani. Ukiweza kubezi kwenye vitu kama hivi, nakupa uhakika utafanikiwa. Kwa leo nataka jenga nidhamu yako binafsi kwenye masuala ya muda na kwenye masuala ya fedha. Hiyo ndio itakupa tiketi yako ya kufanikiwa kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana na Mungu na tajiri mkubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.